Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Tiffah Dangote. Baada ya Tiffah kuwa amepewa simu na babake, Team Zari wao wameamua kumuunganisha Hamisa Mobetto na Dylan. Dylan ni kwamba naye pia babake anauzaga simu, Nenga Tronics, ambaye ni Billnass, naye pia akapewa hata Tecno basi, kwa sababu Tiffah yeye kashapewa simu na babake, lakini babake yeye ambaye ni Diamond hana duka la simu, lakini baba wa Dylan ambaye ni Nenga, wao wanaamini hivyo, ana duka la simu. Kwa nini asimpatie hata mtoto wake hata Tecno tu akawa anatumia? Team Zari jamani, kwa washamkabidhisha kabisa, hawataki kujua kwamba Dylan ni mtoto wa Mondi, wanaamini ni mtoto wa Nenga. Mwanzoni walikuwa wanaamini kwamba yule mtoto ni wa Jaguar, walikuwa wakisema kwamba mpeleke Kenya, mpeleke Kenya, lakini sasa hivi this time wamesharudi, wanasema yule mtoto ni si wa Kenya tena, ni Mtanzania, ila ni mtoto wa Brinenga, mtoto wa Billnass. Kwa hiyo sasa wanabadilika badilika, wanabadilika kulingana na wakati, wanabadilika kulingana na muda. Leo watasema hivi, kesho watasema vile, hivyo tu ili mradi waonyeshe wanachotaka wenyewe ni kuonyesha wanataka mtoto ni wa nani, mtoto ni wa nani. Hicho tu ndio wanachokitaka hawa watu, hawa ndugu zetu, Team Zari. Sasa hapa ameweza kuposti video hiyo ya Zari ya Tiffah akiwa amepewa simu na babake, na Tiffah akawa anafurahi kweli kweli, amepewa 14 Pro Max
Thank you, Papa, for my iPhone 14 Pro Max. I'm so excited to open.
Let's see what it looks like. What color is it?
I haven't seen the color.
It's white.
That's the charger.
It's right here. Take it out. Ooh. Turn it around on the other side. And the other side. I want to see the back. Why do you have to tell Papa?
Thank you so much. I don't know how to set this thing.
Happiness?
Of course.
All right. Thank you, Papa.
iPhone. Na huyu anasema kwamba what? Tiffah amepata simu kutoka kwa babake mpendwa. Binti Nasibu huyu akikuwa tutakoma sana. Wengine baba zao wanauza simu, ila mwanae hata kupewa tu Tecno hawezi. Hajawahi kupewa hata Tecno ya Kichina. Wanasema kwamba Orange Kid, Blind Kid. Wanasema kwamba tusichumiane dhambi jamani. Hizo ni hashtag tusichumiane dhambi jamani. Wanasema wewe si umesema huko kwenye Kwaresima jamani, sasa mbona unaendelea kuongelea watoto wa watu? Wasema sasa kwa nini nimefanya nini kibaya? Wasema kwamba hiyo caption ni vipi jamani, si ni dhambi kabisa hapo tayari. Unamtukana kwamba na yeye akapewe simu na babake mzazi. Babake mzazi ni nani kwanza wakati tunajua ni Diamond? Yeye anasema kwamba akapewe simu na babake mzazi ambaye anadai kwamba ni Blinenga, Billnass. Wasema kwamba hiyo caption jamani, mbona ni dhambi mtupu? Wasema Zari Nation akasema kwamba hakuna dhambi, si nimeongea ukweli jamani. Babake ana duka la simu akampatia simu na yeye ya kutumia. Wasema kwamba hebu kwanza nirudi kusoma hiyo caption. Kwa hiyo babake Nenga hajamweka hata mwanae kwenye ubalozi wa duka hadi leo jamani, labda kwa kuwa bado ni mtoto mdogo, akikua atampatia ubalozi na atamfanya kuwa mmiliki wa lile duka. Wasema kwamba labda Nandy afe ndo atamilikishwa, lakini kama Nandy yupo hai, hicho kitu msahau, hicho kitu msahau maisha yenu yote. Labda kama Nandy akishafariki ndo yule mtoto atatambulika, lakini kwa sasa mtasubiri sana, mtasubiri mpaka mwisho. Wasema Nandy atalogwa muda si mrefu, ukifika ataachia mwenyewe tu mali. Akisharogwa lazima aachie mali. Unaona wanaamini katika uchawi. Team Zari wanaamini Hamisa Mobetto anafanya juu chini. Hamisa bado hajasema kwamba yule mtoto na Billnass, kwa sababu anakuambia amemfahamu Billnass, mtoto tayari ni mkubwa. Hamisa Mobetto anasema yeye mwenyewe kwamba yeye amekuja kumfahamu Billnass, tayari mtoto wake ni mkubwa sana tu. Alafu nashangaa watu mnakuja kwanza kusema kwamba yule mtoto eti ni wa Billnass. Jamani, hem punguzeni makasiriko, punguzeni makasiriko jamani, maana yule mtoto ni wa Diamond Platnumz na sisi tunajua hilo. Kwa hiyo nyie mnasema ni wa Billnass ni nyie, lakini Hamisa mwenyewe anasema ni wa Diamond. Kwa sababu anasema kwamba anajua siku zote, anajua mzazi, anajua mwanamke ndo huwa anajua Baba mhusika ni nani? Kwa Diamond ndio mhusika kwa sababu Hamisa yeye ndo anamjua. Anasema kwamba jamani, mdomo wangu mimi poor orange kid. Jamani father ana duka la simu, lakini hata kumpatia simu anaye, hata kufanya kwa barozi ameshindwa. Kiukweli ni aibu kubwa sana. Wanasema kwamba du, I say, mnamwandama sana Hamisa. Katifa ni kalembo, kalembo ketu na simu kamepewa. Hao wengine watajijua wao wenyewe, watajijua wao wenyewe. Kila mtu apambane na maisha yake. Sisi hayatuhusu. Sisi hayatuhusu, wapambane tu. Mwisho siku watafanikiwa. Wanasema kwamba Hamisa ana hali ngumu sana. Na bado amekamata uchawi, amemloga mtoto wa watu. Jamani Hamisa. Katika wakati ambao Hamisa akipita Lesex akisema apite kwenye peji za Team Zari ambazo zinamwongelea Hamisa Mobetto, basi anaweza akachanganyikiwa akaugua kabisa. Yaani hata akafa na pressure kwa sababu wanamwattack sana kwa maneno, wanamshambulia sana. Licha kuwa anaweza kuwa anajifariji kwamba mtu wenye matunda ndio hupigwa mawe, lakini sasa huu inataka kuwa too much. Lazima kidogo ujisikie vibaya ukiona anakuongelea hivi, huyu anaongea hivi, anaongea vile, lazima umie kwa kweli, lazima ujisikie vibaya. Unasema kwamba mimi nimemkosea nini Mwenyezi Mungu, mbona ananiongea sana? Kwamba kuna kitu gani ambacho nimeshamkosea Mwenyezi Mungu kila siku mimi tu, mbona wananiandama mimi, nina kitu gani kibaya ambacho nimeshawatendea hawa watu? Unasema kwamba Hamisa ni muwanga tu, inajulikana hivyo, dunia nzima wanamjua. Kwamba dunia nzima inamjua Hamisa Mobetto ni muwanga. Kwa hiyo hakuna cha kututisha sisi. Tunakujua kabla hata mwenyewe haujajijua vizuri. Wewe ni muwanga mkubwa. Kwamba yeye ni muwanga mkubwa na wanamjua hata kabla hajajijua yeye mwenyewe vizuri, kwamba Hamisa mauzauza sana. Wanasema kwamba Nandy hawezi akampokea yule mtoto hata kwa dawa. Yule mtoto hawezi kupokelewa kwenye ile familia, ni miaka rudi miaka nenda, hawezi kumkubali yule mtoto. Na waambieni sasa kama masiara kwamba Nandy akimkubali yule mtoto mnite mbwa, nimekaa pale, kwamba hawezi kumkubali hata siku moja, hata siku na moja hawezi kumkubali. Mtasubiri sana apate nafasi kwa damu, apate nafasi kwa Nandy, lakini hawezi kumpata. Wanasema kwamba Billnass, njoo uchukue mtoto wako bana, umpatie hata Tecno tu jamani, 50,000. Maana unamtelekeza wenzako, wananunulia watoto wao ma iPhone, wewe unashindwa kumpatia mtoto wako hata Tecno tu. Wewe una duka la simu. Unasema kalembo ketu Katifa ni kazuri sana. Unasema du, Hamisa jamani alishakanyaga kwenye familia ya Team Zari. Kila kukicha mnamshambulia tu. Mtoto wa watu hana kosa, ila nyie imeshamwandama mwanzo mwisho, hapumzishwi. Ni hatari kwamba hapumzishwi, ni hatari. Mwanzo mwisho ni mpera mpela, yani hakuna kupumzika. Atapumzika akienda akishaaga dunia, akienda huko ahla atapumzika. Lakini kwa sasa Team Zari nakwambia hawamwachi mwanzo mwisho, watapambana naye mpaka hatua ya mwisho. Ni hatari kweli kweli. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini hapa nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndakumola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tulikuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa info nyingi zaidi.